Umeona Harmonize anasema kwamba wanawake sasa hivi kama hivi akina Rashida naye ni mwanamke na nusu. Au ile ngoma hujaisikia ya Harmonize?
Ameshafanya ngoma nzuri yani. Kwa hiyo nitaendelea kumappreciate kwa sababu ukifanya ngoma nzuri, ukifanya kitu kizuri, mimi nitakufagilia. Mimi Harmonize sina matatizo naye hata kidogo. Ana mashairi mazuri. Hajawahi kufanya vibaya. Yeah.
Kwa Alikiba vipi? Unaona nini? Umekuja bila bwana
Sababu haiwezekani mtoto kama mimi mrembo alafu nikakosa mtu ambaye kunipa raha.
kwenye raha za pwani.
Utajua sio raha za pwani, raha za kidunia. Raha za pwani mimi sizijui, mimi najua raha za duniani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Tuko live. Tuko live.
Na kitu gani ambacho unajivunia kwa AY namna alivyofanya mziki mpaka sasa alipofika?
Najivunia kwa AY kwa sababu ni msanii mkubwa, afu anajitambua na anajua thamani yake na anafanya vile ambavyo watu ambavyo wanataka. Umenielewa? Anaishi maisha yake. Hawezi, yani AY sio msanii ambaye anafeki maisha. Ana maisha yake tayari ambayo ameshayaandaa.
Kuna wanamuziki wana fake life.
Wengi tu, sio yani sio wanamuziki, wasanii wengi wanafeki maisha.
We, maisha ya uongo.
Habari ndio hiyo. Uongo uongo tu, anataka kuvuruga watu, kupigisha watu shoti, mtu anavurugika. Ukimwona mtu yuko hotelini 5 star wewe unavurugika. Kwa nini uvurugike?
Hata wewe Rashida, muda mwingi unajadiliwa kwamba wewe ni miongoni mwa mastaa bongo ambao wana fake life kama hivi eh?
Ndio kwanza nakusikia wewe. Mimi naishi maisha yangu, I'm not fake my life. Rashida Wanjala, niko njia ambayo iko hivi. Sija kufake maisha na sisi. Alafu mimi sio mshamba, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Mimi mtoto wa downtown. Yaani Boni hii hii. Dar es Salaam mjini.
Wewe sio mshamba kabisa.
Kama mimi sijaja na fuso Dar es Salaam, sijaja na magari ya machenza. Labda kuna watu wamekuja na magari ya machenza, magari ya madafu afu wanafeki. Mimi nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni. Afu nimesoma wilaya ya Temeke. Si unanielewa? Sasa mimi nafeki vipi maisha? Japokuwa mimi kwetu asili yetu Mara, lakini mimi kama Mzalamu vile, afu mimi na trend tu, sio shida zangu. Hivyo.
Na trend tu au
Sasa nifanyaje sasa? Habari upepo si wa kwangu. Mimi nguvu.
Ulionaje ngoma ya Zigo ya mwanamuziki AY ambayo ilimshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz?
Habari asa wewe uone kabisa ngoma nagwa zimekutana. Huku Diamond Tandale, afu kwa AY mwenyewe ambaye hana kazi mbovu. Yaani imeisha. Hao ndio wenye muziki wao Tanzania hii. Ukizungumzia Diamond, unamzungumzia AY, hao ndio wenye muziki wao. Mimi
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Rashida.
ningoje nini babu? Mbona unaupozesha?
Kwa hiyo wenye muziki Tanzania ni AY na Diamond.
Utajua ujui watajaji wao. Ushamtaja Diamond Platnumz, chafu yangu kabisa from my heart. Si unanielewa?
Ngoja, kwa hiyo Diamond ni chafu yako.
Hii kupita utaratibu, kupita interview inayoifanya. Huyu anaitwa Nasib Abdul, mdogo wangu wa dhati kabisa. Alipo nipo.
Lakini Diamond sasa hivi inasemekana kwamba ni mwanamuziki namba 3.
Hizo wanasema wao, lakini mimi kwangu atabakiwa kwa trending. Always Diamond, I'm trending.
Kwamba namba 1 ni Harmonize, namba 2 Rayvanny, namba 3 ndo Diamond.
Nasemaje? Nasemaje? Diamond my trending. Hizo namba unazozitaja wewe mimi sizijui. Ila Diamond my trending.
Rashida, hongera sana kwanza, umependeza sana, umeunguza.
Nitaendelea kutamba namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu. Hata nikiwa na miaka 60 bado niko kwenye ubora wangu. Sina kazi mbovu. Njara moja mbebi, njara seti moja Tanzania hii kwenye ubora wangu. Hilo najivunia kwani.
Rashida na yeye ni mwanamke na nusu.
Pambe tu sio shida zangu, mimi nishavukaga huko.
Umeona Harmonize anasema kwamba wanawake sasa hivi kama hivi akina Rashida naye ni mwanamke na nusu. Au ile ngoma hujaisikia ya Harmonize?
Sijaisikiza ngoma yake. Labda uniimbie wewe niisikize. Harmonize mwana tu kama wana wengine, hana baya. Afu yani mimi sina baya na msanii yote. Ukifanya ngoma nzuri, ukifanya kitu kizuri, mimi nitakufagilia. Mimi Harmonize sina matatizo naye hata kidogo. Habari ndio hiyo.
Hii ngoma ya Nanusu umeisikia na
Bado sijaisikiliza. Bado sijaisikiliza kwa sababu mimi unajua sana namsikiliza sana Diamond. Unajua Diamond kanikaa sana kwenye masikio yangu. Lakini Harmonize sina matatizo naye. Ila kwa sababu umeshaniambia wewe, nikirudi nyumbani acha niisikilize hiyo ngoma kwa sababu yeye Harmonize ana mashairi mazuri. Hajawahi kufanya vibaya. Yeah.
Kwa Alikiba vipi, unaona nini?
Kiba ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri na anafanya vizuri. Lakini kiukweli ngoma zake za zamani mimi ndio nilikuwa nasikiliza sana. Yes, na namu-appreciate kwa sababu ni msanii mkubwa, ameshafanya ngoma nzuri yani. Kwa hiyo nitaendelea kumappreciate kwa sababu ni msanii wangu wa zamani, legend kama mimi. Kwa hiyo nitasupport nyimbo zake za zamani, lakini kwa sasa hivi sijaona, yani sifuatilii sana.
Labda unawaambia nini wanamuziki wa sasa, labda wajifunze nini kutoka kwa mwanamuziki AY?
Wawe na subira, wapambane, kwa sababu mziki unahitaji uvumilivu sana. Ukiwa yani sio mziki tu, kitu chochote ukiwa mstahamilivu unaweza ukatoboa, lakini kama hauna ustamilivu, yani hauwezi kutoboa na jamii haiwezi kutambua who are you. Kwa hiyo wawe na subira, watulie, kwa sababu hata hawa pia mbuyu unajua unaanza kama mchicha. Ukiwa na subira kila kitu inawezekana kakangu. Yes.
Neno moja kwa AY.
Nampenda sana, napenda kazi zake, na mimi pia chawa wake.
Sema umekuja bila bwana.
Mume wangu nije bwana vipi na kati mimi na mume wangu. Mume wangu tayari kashaingia ndani. Mimi nilichelewa, nilikuwa kwenye birthday ya rafiki yangu, mume wangu yuko ndani. Ukisema kama sina bwana, kama unanizalilisha, sababu haiwezekani mtoto kama mimi mrembo alafu nikakosa mtu ambaye hakunipa raha. Umenikosea, naomba uniombe radhi kwanza. Niombe radhi.
Kwenye raha hapo.
Kwenye raha. Yaani mimi kama Chida sexy njara baby, nakosaje mtu ambaye hakunipa mimi faraja kwenye moyo wangu? Umenikosea, naomba uniombe radhi. Niombe radhi.
Kwenye raha za pwani.
Utajua sio radha pwani, radha kidunia. Radha pwani mimi sizijui, mimi najua radha duniani. Mimi huko nishavukaga bwana.
Naona the way unavyoishika nywele nini.
Lazima niishike hii nywele nimenunua kwa Mama G manywele. Nimempa 1,200,000 kwa sababu ya hii nywele.
Hii nywele shilingi ngapi?
1,200,000 anaitwa Mama G manywele, pande za Afrika sana, ndio hii nywele ameniuzia.
1,200,000.
Sio shida zangu, sinataka kupendeza. Ukiwa mtoto mzuri unataka mambo mazuri, lazima upendeze.
Unaishi nyumba ya chini ama ya ghorofa?
Nakaa nyumba ya chini tu ya kawaida, lakini naishi maisha yangu, siishi maisha ya kufeki. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Thank you so much, you're welcome.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.